عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وعظيمنا محمد وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين. أما بعد، Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Kaimu wa mkuu wetu wa mkoa Mama Jamila Yusuf, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Shekhe Musa bin Ahmed Al-Bukhari, Mheshimiwa mashekhe wote wa mikoa waliohudhuria na ambao tumefuatana pamoja, Mheshimiwa viongozi wa serikali, viongozi wa chama, wazee wangu wote mliohudhuria, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati tunaelekea huku ambako ratiba niliyoambiwa na shekhe wangu wa mkoa kuja kuangalia shamba, inakuwa ni surprise. Nafika nimekuta umma mkubwa sana, lakini akili yangu mimi kwenda kuangalia korosho, lakini ghafla nimekuta kumbe kuna wapenzi wetu wakubwa ambao walikuwa wanatusubiri, na nimefurahishwa sana kama alivyosema katibu wangu hapo Sheikh Musa bin Ahmed. Kwa hiyo sisi sote, mimi na ujumbe wangu wote, mtaona ajabu iliyojitokeza. Mimi nimetoka Dar es Salaam, lakini ujumbe wangu unatoka Mwanza, unatoka Singida, unatoka Kilimanjaro.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Watu wote hao wameona lazima wakusanyike na mimi kuwa ujumbe mmoja kuja kupazuru hapa Katavi, sehemu hii ya Mpanda. Haya ni mahaba makubwa sana ambayo tulikuwa tunafikiria kwa muda mwingi kwamba lazima sisi tufike katika eneo hili. Kwa hivyo nimefurahi sana kuona wazee wangu, na kama unavyojua hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwapenda wazee, na ni somo kwetu sisi sote kuwapenda wazee Mtume, na mimi nawapenda sana kama alivyokuwa Mtume mwenyewe akiwapenda.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim.
Hata mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wazee hivi, wale mamwinyi wa Kikureishi, wale mamwinyi wa Kimaka ambao wana hali nzuri ya kiuchumi, mavazi yao mazuri, kila kitu chao kizuri. Lakini Mtume amekaa na watu wanyonge na amekaa na watu wazima, akamwambia, "Ewe Muhammad, sisi hatuwezi kuingia kwenye dini yako. Ukitaka tuingie, watoe hao watu wanyonge wanyonge, nguo zao mbaya, wananuka na nini, tunaja nao watu hao, ndio utatupata na sisi kuingia katika dini hii." Akamwambia, hasha wakalla, mimi sikuletwa kwa ajili ya watu wa sampuli hiyo. Mimi nimeletwa kukaa na watu wanyonge, watu wazima, watu wenye kusikiliza. Na Mwenyezi Mungu akamkataza katika Qur'an kwamba usiwageukie watu hao, wageukie uangalie watu ambao wana mahaba na mapenzi haya. Haya ndio tuliowakuta leo hapa Katavi na katika eneo hili la Mpanda. Kwa wazee wangu mimi nimefurahishwa sana na namna nilivyowaona na mlivyonipokea. Mapokezi ya ghafla, maana nilikuwa sina kichwani, lakini mna mahaba sana kiongozi wenu. Mimi pamoja na wenzangu, Mwenyezi Mungu awajaze heri.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu atubakishie wazee wetu,
Allahumma amin.
lakini pia viongozi wa serikali wa maeneo haya pia wote tumeona nao wamehudhuria, na wengine wakiongozwa na kaimu mkuu wa mkoa. Tangu tumeingia uwanja wa ndege tulikuwa tunaona shamra shamra za mapenzi ya mapokezi makubwa ya ajabu. Kwa hiyo jambo sisi kwetu limejenga historia kubwa na imetutengenezea simulizi sehemu nyingine tutakapokwenda. Ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Yesu awajaze kheri sana. Lakini jingine ni kuona vijana mabarobaro wameweza kujitokeza na wao wana shughuli nyingi, wana mambo mengi, wana mambo ya kuangalia mipira saa hizi wakati wa alasiri, wana mambo mengi sana, lakini wameacha mambo hayo yote kwa sababu ya mahaba ya kidini na mahaba ya kuona viongozi wao. Vijana wamesifiwa katika Qur'ani, innahum fityatun amanu birabbihim wa zidnahum huda. Vijana walikuwa wameelezwa katika Qur'ani, walio nafasi katika Qur'ani mpaka Mwenyezi Mungu amewataja. Waendeleeni vijana kuwa na mapenzi Ya kuwaheshimu wazee na watu wazima, isitokee hata siku moja kuwavunjia heshima, kwa sababu ni wakubwa zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba kijana akimtukuza na kumheshimu mzee, Mwenyezi Mungu anamwekea mtu ambaye atakuja kumheshimu wakati akiwa mzima na yeye. Kijana akimvunjia heshima mtu mzima, kama unavyoona wazee wetu hawa, ukaona hawana maana, wamepita na wakati. Upi wamepita na wakati? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea mtu ambaye atakuja kutohoa na wewe utakapokuwa mtu mzima. Ufi mpaka utoholewe. Man ayara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, anemtahayariza mwenzake kwa kosa hafi katika hii dunia, roho haitoki mpaka Mwenyezi Mungu amtengenezee mtu wa aina yake, aje na yeye amtohoe, amtie aibu, amwaibishe mbele ya kadamnasi, kisha Mwenyezi Mungu aichukue roho yake aende akhera, hali ya kuwa alishatoholewa, alishaaibishwa. Ndio mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwaheshimu watu wazima jambo la muhimu. Enyi vijana wa barobaro, mtakiwa tu muwe na hali hiyo. Na nimeona nyinyi vijana wazuri, vijana wazuri, na vijana wengi wanakuwa hawana adabu kwa wazee. Wazee wamepita na wakati, wazee hawajapita na wakati. Uliopita na wakati ni wewe, si wao walikuwepo wakati wewe hupo. Alafu sasa hivi wapo pamoja na wewe. Sasa aliyopita na wakati ni nani? Wewe ndio ulipita na wakati.
وسلم عليه.
Kwa hiyo tuwaheshimu wazee wetu hawa, ni watu wakubwa, na ukiwaheshimu wazee, Mwenyezi Mungu anakupa zawadi ya kuzidishia umri. Mwenyezi Mungu anakupa zawadi ya kukupa riziki. Mwenyezi Mungu anakupa zawadi ya kukuondolea makero na shida mbalimbali. Hii ni zawadi Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu ya kuheshimu watu wazima. Kwa vijana, mimi nimefurahi sana kuwaona jinsi mlivyokaa kwa heshima na adabu na mmetupokea kwa ihtiramu kubwa. Hii inaonyesha kwamba huku Katavi ni sehemu ya mafunzo, na labda tumpongeze shekhe wetu Makurukuru kutokana na anavyowalea watu Waislamu wa hapa na wananchi wote kwa ujumla. Na tumeona sisi jinsi mnavyoishi vizuri na kushirikiana na watu hata wasiokuwa Waislamu, watu wa dini nyingine mmeweza kuishi nao, na ndivyo alivyotufundisha Mungu, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Na Mwenyezi Mungu amekatazi kukaa na watu ambao wa dini nyingine wasiokuwa na ugomvi na tabu na nyinyi, hakamikatazi. Mwenyezi Mungu anapenda watu waadilifu. Mungu katika aya hii anatusisitiza tukae na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa nao kwa wema, amekaa na watu Manaswara, Mayahudi, akawakaribisha mpaka msikitini. Hata mara moja waliingia Manaswara na Mayahudi msikitini kumsikiliza Mtume anasema nini, akawakaribisha wakakaa. Walipokaa baadaye wakawa wanahitaji kufika wakati wa wasala, wakamwambia Muhammad, tunataka kusala. Wakaswali nini hapo? Wakaswali yule msikitini. Zama zetu sisi za watu wa namna hiyo hawaingiwa, ingekuwa takbiri. Sio wakati wetu namna hiyo, tufuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona hali hii, kila ninapoona basi kama alivyosema katibu wangu hapa Sheikh Musa, inazidi kuniondoshea stress ninapokuja katika hali ya namna hii na kuona vitu kama hivi. Lakini pia nimefurahishwa na kina mama. Kina mama wamekusanya kwa wingi, amesoma kasida hapa zikisikia, na hii ndivyo alivyopokelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Wamekuja kina mama kuja kumpokea Mtume sallam, wakawa wanapiga dufu, wakasoma ile kasida inasemaje ile?
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ودعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا فدعا لله.
Unaona kasida ilivyokuwa tamu hiyo. Huo ndio mwimbo wa taifa wa Kiislamu, kasida ya kwanza kuimbwa katika Uislamu. Tala albadru alaina min thaniyati alwadaa, tala albadru alaina min thaniyati alwadaa. Hii kasida imesomwa ya mwanzo kabisa, sisi tunaita ndio wimbo wa taifa wa Kiislamu, na sehemu ile inaitwa Thaniyatul Wadaa. Zama zile za mufti wetu wa mwanzo Sheikh Bin Juma bin Ahmed Al-Buri Na zama za Sheikh Issa Shaabani Simba, mimi nilikuwa ndo naongoza mahujaji wa Tanzania katika mji wa Maka na Madina. Wale waliokuwa wamewahi kuhiji na mimi nilikuwa nikiwapeleka mpaka sehemu inaitwa Thaniyatul Wadaa na kuambia hapa ndipo alipokuwa amepokelewa Mtume, na ikisoma kasida hii, tala albadru alaina min thaniyatil wadaa wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa. Kwa hiyo kasida tamu sana, lakini ilisomwa na kina mama kuonyesha kwamba kina mama ni watu muhimu sana katika jamii, na ili uone umuhimu wao, Qur'ani ina sura 114, lakini katika sura 114 kila sura ina jina lake. Kila sura inaitwa Al-Baqara, sura yenye kuzungumzia habari za ng'ombe. Kila sura ina jina lake, lakini pia kuna sura inazungumza inaitwa Suratul Nisa, yani sura ambayo inazungumza habari ya wanawake, yani sura ya wanawake, ambayo ndani yake kuna kipande kidogo tu kinachozungumzia habari zinazofungamana na kina mama. Lakini la ajabu, pamoja na nguvu, pamoja na kupewa usimamizi wanaume, lakini hakuna katika Qur'ani Suratul Rijal, sura ya wanaume hamna, wa kina mama, kwa sababu ya umuhimu waliokuwa nao katika jamii. Kwa hiyo tujenge jamii yetu ikae vizuri, ndio wasia wangu wa mwisho. Tupendane, tushikamane, tuwe wamoja, tujenge Uislamu, tuache jazba zisizokuwa na maana, tusiingie ovyo ovyo mitaani na kuandamana andamana ovyo. Tuangalie Uislamu unatufundisha nini, lakini vile vile tujenge mshikamano na umoja, na tujenge na upendo ndani yetu na hata nje yetu, kwa maana kwa watu wengine ambao kwamba si Waislamu. Lazima tuishi pamoja na tujenge nchi pamoja. Lazima tuwe na kitu hapa, nataka kugusia kimoja tu, kinaitwa hubbul watan, uzalendo. Hubbul watan, uzalendo. Lazima tuwe na uzalendo Waislamu, uzalendo wa kupenda nchi, nchi yako tu lazima uipende.
Katika senta moja
Unamwona yule mama ambaye anakaimu pale, anakaimu nafasi ya mkoa, maana hayupo, amempa nafasi yeye ndio akaimu hiyo nafasi kwa ajili ya kutuongoza na kuwa naye pamoja. Na tunaye mbunge, tunaye meya, tunaye madiwani, tunao mwenyekiti wa chama, tuna viongozi mbalimbali wa serikali tunao hapa. Lakini lazima tujenge kitu kinachoitwa uzalendo. Tumpende rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwapende wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine wote tuwapende. Tuwapende wafanyakazi wa serikali, tuwe nao pamoja, tushirikiane nao. Hata vyombo vya usalama ni vyetu hivi, sio kwamba vyombo vyote hivi ni vya sisi, viko kwa ajili yetu sisi. Na hao wote unaoona viongozi wa serikali wako kwa ajili yetu sisi, na sisi ndio tuliowachagua tukawaweka katika mamlaka haya ambayo leo wapo kwa ajili ya kufanya kazi. Na sisi sote hatuwezi kuongoza, hatuwezi kuwa rais 10, hatuwezi kuwa rais 50. Rais lazima awe mmoja, makamu wa rais lazima awe mmoja, waziri mkuu lazima awe mmoja, waziri wa ulinzi anakuwa mmoja, hawi wawili wawili wala watatu watatu. Huo ndio mpango ulio tumejipangia wenyewe kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi. Lazima tujenge mapenzi ya kupenda nchi, hubbul watan. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka ametolewa katika mji wa Maka, Mungu akamwambia ondoka hapa, hauwezi ukastawi Uislamu katika mji wa Maka hapa, wewe ni mtoto alwatani hapa, ondoka kidogo nje ya mji. Akaamrishwa aende Madina. Alipokuwa amefika katikati, anaanza kuuacha ule mji wa Maka, akamwambia wewe Maka, we ingekuwa si Mungu kuniamrisha kuhama hapa Maka kwenda Madina, isingekuacha. Mtume alikuwa anaonyesha uzalendo wake katika mji wa Maka.
Swalie Mtume.
Ajabu kubwa kumuona mtu ana uzalendo na nchi yake, ana uzalendo na mahala pake, anakuwa ni mtu wa ajabu sana. Lazima tuwe na uzalendo na nchi yako, uipende Tanzania. Hakuna nchi kama Tanzania. Lao unakwenda katika nchi nyingine alafu unaiangalia Tanzania, utaona ni nchi moja muhimu sana, ni nchi moja muhimu sana. Siku moja tulikuwa katika nchi fulani ya Kiarabu, sikuitajii hapo, akatokea Mwarabu mmoja akasimama kidogo, hii bwana, nimekuja kwenu mko hoi hoi hapa, mmenemeka nemeka hapa na nini, mtakuweka mchezo hapa. Sasa tukakosa mchezo nusu. Kaambia wewe bwana, wewe hujielewi. Ambao ya tunataka si mawe matupu, shekhe, hakuna majani. Mimi na majani tena. Na mwezi mzima sijaliona jani la kijani ile green. Sijawahi kuiona mwezi mzima. Sasa unataka kuzungumza kitu kama hiki? Mimi na hamu ya kuona miti, mito, nini. Mmoja akaja akasema, jamani, kule kwenu si mnakaa juu ya miti? Nimepata habari mnakaa juu ya miti. Balozi wetu naye anakaa wapi? Kama anakaa katika mti mkubwa zaidi kuliko ile iliyopo Afrika. Na haiwezekani. Kama haiwezekani, tutakaje sisi katika miti? Tanzania ni mji mzuri, Nchi ambayo watu wanapendana. Ukiwa katika basi ukiwa na nauli mwingine anakulipia. Ukikaa hapa huna chumvi, unaweza kumpa mwenzako akakupa. Ukikutana na mwenzako unasalimiana naye vizuri, kama unajuana naye, umejuana naye. Kuna nchi hapa hapa karibu hatuzitaji hapa, ukimsalimia mtu habari gani bwana? Salama. Uongozi bwana. Akakwenda dukani bwana, nipatie kidogo kalamu atakuandikia. Chukua. Nchi gani? Lakini Dar es Salaam ni nchi nzuri. Hapa Tanzania ni nchi nzuri, tunapendana, nchi ya mahaba. Inatakiwa sisi wenyewe sasa tujenge uzalendo, tuipende nchi, uwe na ile kutaka kuigombania nchi yako isiharibiwe kwa namna yote ya viashiria ambavyo vinaweza kuharibu amani na utulivu. Wasia wangu kwa leo ni huu mfupi, lakini mwisho nawapenda sana na tuko pamoja, na iko siku nitamwambia shehe wetu wa mkoa afanye utaratibu, je, tembee tembee, maana leo nimekula samaki, sijawahi kula samaki wake, samaki wazuri sana watamu.
تكبير تكبير.
Mpaka katibu wangu shehe, samaki huwezi kuwa tofauti kwa kuwatofautisha na wale samaki wetu wa pwani. Kama samaki wazuri sana sijawahi kula. Basi nikala samaki nikamsabulia nikamaliza wote huko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلى الله على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam. Inshallah tuonyeshe ishara ya upendo kwa Mheshimiwa Mufti kwamba tumempokea, tunampenda, tunamkubali. Nyosha mkono juu tafadhali, mkono juu. Haya, tikisa tikisa kidogo. Mheshimiwa Rais, naomba utikise tikisa kwa kidogo, kwa kidogo. Takbir! Takbir! Mheshimiwa Mufti, tunakupenda sana na tuna hamu uendelee kuwa na sisi. Tumefurahi. Inshallah, katibu wa mkoa